Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other present truth messages for the last days.
Basi tunashukuru Mungu tena kwa nafasi ya pili ambayo ametupatia ili tuzidi kuzingatia neno lake ambalo ndiyo kiongozi kwa wamchao Mungu kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu tumeweza kuzingatia sehemu ya kwanza na tumeona jinsi ambavyo Mungu alikuwa na mpangilio wake ili kazi yake iweze kuendelea duniani. Na tumeona ukuhani wa zamani Mungu alichagua Walawi waweze kupewa zaka na wana wa Israeli, maana walikuwa ni makuhani Mungu aliwateua. Tumeona Paulo akisema ya kwamba hata wazee wa kanisa wanastahili kupewa zaka, ujira wao, katika Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 5 aya 15. Sasa inamaanisha kulingana na Waibrania sura ya 7 ambayo tumeisoma hapo awali, wapendwa, ni ya kwamba ukuhani umebadilika, hata sheria ya ukuhani pia inabadilika. Maana kutoka wakati wa Pentekoste, wakati mahubiri yameanza kwenda dunia mzima, inamaanisha kwamba kazi ya Mungu inapanuka pakubwa kuliko jinsi ambavyo ilikuwa zamani wakati hekalu lilikuwa limesimama jangwani. Kwa hivyo leo ningependa tuweze kuangalia sehemu ya pili, tuweze kufanya definition kulingana na roho ya unabii. Na sehemu hii ya pili tutaangalia spirit of prophecy quotations. Dada White alionyeshwa kitu gani? Tumeona jinsi ambavyo wainjilisti wengi wameteseka, watu wanahubiri mpaka hata mavazi ya kuvaa hawana, kwa sababu washiriki wanashindwa wafanye vipi, maana wamefundishwa ya kwamba zaka inafaa kupelekwa kwenye conference peke yake, na wamefundishwa waamini hivyo. The storehouse ama gala kulingana na Malaki 3:10 ni conference. Kwa hivyo ninaingia katika sehemu ya pili baada ya kuomba sana na kuzungumza na Mungu usiku. Mungu amenishawishi ya kwamba niweze kuzungumzia jambo hili tena kwa uwazi. Tutaanza kudefine kitu kinaitwa the storehouse kulingana na spirit of prophecy, roho ya unabii. Alafu baadaye tutaendelea kuona je, Dada White ameweza kuandika zaka inaweza kutumika na ukina nani. Kwa hivyo wacha niweze kuomba ndio tuendelee. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Tunaingia katika sehemu ya pili ya kuweza kufundisha kuhusu jambo hili, ufadhili wa kazi yako duniani kutumia zaka na sadaka ambazo umepatia watoto wako. Bwana, unitumie kama chombo tena mtumishi wako, tubariki tuanzapo sasa hadi mwisho, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Kwa hivyo karibu tena mpendwa. Tumeona katika awamu ya kwanza ya kwamba Yesu alipoanza self-supporting ministry akamuita, akachagua mitume 12, baadaye Judas akawa ndiye anashika lile kapu la pesa. Maanisha Mafarisayo walikuwa na system yao inaendelea na Yesu alikuwa na system ya kwake, na hakuweza kuvunja sheria ya Mungu, maana alijua ya kwamba ni kazi inaendelea, kazi ya Mungu. Kwa hivyo katika sehemu hii ya pili tutazingatia sana mambo kama hayo ndani ya roho ya unabii, maana Biblia inasema katika Isaia sura ya 8 mstari wa 20, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, basi kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo lazima tuende kulingana na sheria au maandishi ya manabii waliotangulia na ushuhuda wa Yesu Kristo ambayo ni roho ya unabii. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi pia niweze kuangalia, je, Dada White alionyeshwa zaka inafaa kutumika na ukina nani? Na kipindi cha Dada White yeye alipeana zaka yake wapi? Na je, watu walioishi kipindi chake walipeana wapi? Vitu kama hivi. Sababu katika makambi nyingi ambazo nazihudhuria kuna kipindi cha kuzungumzia stewardship, na mara nyingi huwa tunafundishwa kuhusu zaka, lakini hakuna mtu huwa anataja ya kwamba zaka pia inaweza kutumika kusupport independent ministries ama kusupport wainjilisti wanapoendeleza kazi zao. Hakuna mtu huwa anataja hiyo kwa sababu ya ajenda fulani fulani ambazo singependa kuzitaja kwa sasa, lakini nitataja tunapoendelea.
Tunaanza na kitabu cha Malaki sura yake ni ya 3, andiko ambalo huwa linatajwa sana wakati wa kutoa zaka na sadaka. Ni andiko ambalo limekuwepo, ni andiko ambalo bado litakuwepo. Malaki sura ya 3, nitaanza na mstari wake ni wa 10, Malaki 3:10. Ni andiko ambalo tumelisoma sana kwa muda. Inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mukanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwagawieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa hivyo Agano la Kale linapofunga, Mungu anamalizia katika Malaki 3. Na unajua Malaki 3 na Malaki 4 ni kama zinakamatana pamoja. Manake Malaki 4 inasema angalieni nitawapelekeni Elijah nabii. Mimi unaponiuliza Malaki sura ya 3, Mungu anaposema leteni zaka zenu kamili ghalani, alafu Malaki sura ya 4 mstari wa 4 inasema angalieni nitawapelekea Elijah nabii kabla ijaja siku ile iliyo kuu na ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba zao ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Unapoangalia roho ya unabii ina define Elijah ni nani kipindi cha mwisho. Hebu sikieni, maana lazima tuanze hapo. Malaki 4 itatusaidia kujua base ya Malaki 3. Maana Malaki 3 tunaambiwa tulete zaka, ihifadhi kazi ya Mungu ya mwisho duniani. Na kazi ya mwisho ya Mungu duniani iko katika Malaki sura ya 4. Na Malaki sura ya 4 imezungumzia Elijah ambaye atakuja. Hebu tuulize katika spirit of prophecy. Je, huyu Elijah ambaye atakuja ni nani? Huyu Elijah ndio tuweze kujua zaka hizi ambazo zinaingia ghalani. Ghalani ni wapi hasa? Maana kama hatutajua hivyo tutakuwa na matatizo mengi kuweza kuingia katika Agano Jipya. Tutaona matatizo mengi, maana tutaona Paulo akifanya mambo mengi tu ambayo hayaambatani na imani ambayo watu wengi wameweka katika mawazo. Ninasoma katika Testimonies Volume 3 page 62 paragraph 1. Testimonies Volume 3 page 62 paragraph 1. Dada White anasema hivi: Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he shall turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to the fathers. Alafu anaendelea kusema, sikiliza. Here the prophet describes the character of the work. Those who are to prepare the way for the second coming of Christ are represented by faithful Elijah. As John came in the spirit of Elijah to prepare the way for Christ's first advent, the great subject of reform. Alafu anaendelea kwa mambo mengine. Anasema wale ambao wanajishughulisha katika kazi ya kuandaa dunia kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili wanafananishwa na Elijah wa mwisho, sio mtu mmoja. Kwa hivyo ni watu wanaoingia katika kazi, na tunaona katika Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 14 tunaona ujumbe wa malaika watatu wa mwisho unaoandaa dunia mzima kwa sababu ya nini? Ya mavuno. Kwa hivyo wale watakaojihusisha na ujumbe huo wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na wajitoe vikamilifu kwa ajili ya kazi ya mwisho, Biblia inasema wanafananishwa na Elijah. Roho ya unabii inatueleza waziwazi wamefananishwa na Elijah mwaminifu, the faithful Elijah. Kwa hivyo swali tunajiuliza, hiyo ni Malaki sura yake ni ya 4 na Malaki sura yake ni ya 3 kuanzia mstari wa 10 inasema leteni zaka zenu zote ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ghala, storehouse, maana kwenye ghala ndiyo kuna fedha ambazo zinaweza kufadhili kazi ya mwisho ya Elijah duniani. Na tayari roho ya unabii imetuambia those who are to prepare the world ni watu wanaojihusisha katika kazi hiyo ya mwisho, wanafananishwa na nani? Elijah mwaminifu. Kwa hivyo hii zaka ni ya kina nani? Hiyo ndiyo mada yangu sehemu ya pili. Kwa hivyo ningependa uweze kusikiliza na ufuatilie kadiri ambavyo Mungu atakavyotuwezesha. Tunaingia katika roho ya unabii kuweza kudefine kitu cha kwanza, ghala ama storehouse ni nini?
Storehouse ni wapi? Na tutajuaje storehouse kulingana na Spirit of Prophecy? Maana storehouse ndiyo mahali ambapo faithful Elijah ama Elijah mwaminifu atakavyoweza kutoa ufadhili wake wa kuweza kumaliza kazi ya Mungu duniani kipindi cha mwisho. Tumeanza na kitabu kinachoziita Counsels on Stewardship. Counsels on Stewardship, page 35, paragraph 4. Counsels on Stewardship, page 35, paragraph 4, CS inasema hivi: there are only two places in the universe where we can place our treasures, in God's storehouse or in Satan's. And all that is not devoted to God's service is counted on Satan's side and goes to strengthen his cause. Dada White anasema the storehouse, all that is not counted, all that is not devoted to God's service. Oh. Kwa hivyo storehouse ya Mungu ni mahali ambapo Mungu amedevote to his service. Kazi ya mwisho. Na tumeona katika Ufunuo sura ya 14 kazi ya mwisho ni ujumbe wa malaika watatu. Kwa hivyo storehouse kulingana na roho ya unabii ni popote ambacho Mungu anatenga ili kazi yake iweze kuendelea. Storehouse. Maana unaweza kuweka hela zako kwenye storehouse ama ya Mungu ama kwa shetani. Na mahali ambapo kazi ya Mungu itaendelea kwa haraka inaitwa storehouse, maana inafadhili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili tumeweza kuona katika Spirit of Prophecy ama katika Biblia, Paulo anapoingia kwenye kanisa anakuta wazee wa kanisa wamejitoa kufundisha, wamejitoa kuhubiri, lakini hawahifadhiliwi kazi ya Mungu. Anasema hata wao wanahitaji ufadhili. Hiyo tulisoma wapi? Tulisoma katika Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 5 mstari wa 17 na 18. Na Paulo akasema hivi, hauwezi kumwambia ng'ombe au kumuuliza ama kuweza kumshurutisha ng'ombe aweze kulima, kisha unafunika pua lake au mdomo asije akakula wakati yako na njaa. Inamaanisha lazima apate hapo hapo. Na pia ningependa kusoma hii katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 kabla tujaingia kwenye Spirit of Prophecy. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 9, wapendwa. Ninasoma kuanzia mstari wa 7 mpaka 14. Inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apendaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, ninenalo haya kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfungie kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Inaendelea. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi na zaidi. Lakini hatukutumia uwezo wetu huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Paulo anasema sisi si kama ng'ombe, sisi tunatumika na Kristo kupeleka habari njema. Hamjui ya kuwa wale, aya 13, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni. Sasa Paulo anaanza kuleta ulinganishi kati ya makuhani wa zamani. Anasema hivi, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu hula na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Paulo anazungumzia sheria ya makuhani wa zamani. Hebu angalia aya 14 sasa. Maana tulisoma Waebrania sura yake ni ya 7, ikasema sheria hiyo ikabadilika na ukuhani ulipobadilika. Sikia aya 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema vile vile makuhani wa zamani walivyopata sehemu ya 10 na vile ambavyo walitumikia hekalu katika Agano Jipya, maana sheria ya ukuhani umebadilika. Anasema wale wanaohubiri Injili wakule ama wapate riziki yao hapo. Hebu nikuulize mpendwa, unataka kuniambia ni wachungaji peke yao ndio wanahubiri Injili? Haya mawazo watu walitoa wapi basi? Kwa nini watu leo wanaamini ya kwamba wachungaji peke yao ndio wapewe zaka ya Mungu? Hebu tuulize roho ya unabii sasa. Je, Dada White alionyeshwa? Wacha tuanze hivi. Wakati Dada White alikuwa hai, je, Kuna watu ambao walifanya kazi ambao walistahili zaka ya Mungu na akasema wapewe zaka kulingana na maandiko, maana watu hawako wanaelewa. Wacha nianze na kitabu cha Evangelism. Kitabu kinaitwa Evangelism, ukurasa wa 492. Evangelism 492 paragraph 2. Sikiliza. To be paid from the tithe. Sikiliza, anataja ukina nani? Anasema hivi: the tithe should go to those who labor in word and doctrine, be they men or women. Ala? Dada White anasema zaka kumbe inafaa kuhifadhi watu wanaojishughulisha na kazi ya Mungu, wawe ni wanaume au wanawake. Kwani wanawake wanafaa kuwa wachungaji? Hapana, Biblia haijasema wanawake wakuwe wachungaji. Hiyo ni Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Inasema ni neno la kuaminiwa. Timotheo wa kwanza 3:1 ni neno la kuaminika. Mtu akitaka kazi ya askofu ama mchungaji atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Askofu mchungaji ni mwanaume wa mke mmoja. Lakini hapa tunaona dada White anasema zaka katika Evangelism 492 paragraph 2 anasema the tithe should go to those who labor in word and doctrine, be they men or women. Ametoka katika manuscript series 149 manuscript release ya 1899 imetoka pale. Kwa hivyo bila shaka hapa tunaona ukuhani unaanza kubadilika, inamaanisha zaka ya Mungu inafaa kutumika kusustain ama kusupport wale waliojitoa vikamilifu kwa kazi ya Mungu. Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, tunaendelea polepole. Testimonies for the Church volume 6, 6T. Testimonies volume 6 page 215 paragraph 1. Testimonies volume 6 page 215 paragraph 1. Dada White anasema hivi, Roho ya Unabii: our conferences look to the schools for educated and well-trained laborers, and they should give the schools a most hearty and intelligent support. Light has been plainly given to those who minister in our schools, teaching the word of God, explaining the scriptures, educating the students in the things of God should be supported by the tithe money. Anasema wale wameingia kufundisha Biblia kwa mashule zetu, mashule zetu zinafaa kuwa na wainjilisti wale wanafundisha Biblia na si wachungaji. Ndio unaona mashule zetu zimelala. Unapata huko ndio kuna mambo mengi yanafanyika katika mashule ambazo ni za Kiadventista, maana hakuna watu wanafundisha Biblia. Dada White amesema wale wanafundisha Biblia kule wakuwe ni wainjilisti na wakuwe supported na tithe ya Mungu. Au hiyo ni kikundi kingine. Tunaendelea. Hiyo ni kikundi cha pili. Tunaendelea polepole. Hebu tuendelee. Evangelism 477 paragraph 1. Evangelism. Dada White alipoangalia wainjilisti wanafundisha Biblia na hawapewi chochote. Hebu sikiliza vile alivyosema. Evangelism 477 paragraph 1. Anasema hivi: I wish to create a fund for the payment of those devoted women who are the most useful workers in giving Bible readings. I am also led to say that we must educate more workers to give Bible readings. Hawa ni wanawake waliojitolea, na wengine walikuwa wanatembea na Paulo katika Wafilipi sura yake ni ya 4. Hawa walijitolea. Mtu anafundisha Biblia mchana kutwa anafundisha, lakini halipwi na zaka. Dada White akasema hapana, tuwekeni kando. Hawa wanawake wanafaa kupewa ujira na wanafaa kupewa zaka ya Mungu. Zamani walipewa makuhani peke yake, lakini sasa maana ukuhani umebadilika, na kwa sababu sheria hiyo ilibadilika, sasa ujumbe wa malaika watatu unapoendelea, yeyote anayoingia katika kazi ya Mungu na kujitoa hana riziki kwingine, anafaa kupewa zaka ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Paulo akasema kuna wanawake walioshindania injili pamoja naye. Hey, hata wakati wa Paulo, kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya 4. Hebu sikilizeni. Mstari wa 3, Paulo anasema, naam, nataka na wapewe pia na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo Hawa wanawake walipojitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu, Paulo alijua, na Paulo akasema hakuna mtu anaenda, askari hawezi kwenda vita kwa gharama yake. Na hawa wanawake walifadhiliwa na kanisa la kwanza. Kwa nini makanisa ya leo hayawafadhili wainjilisti? Ni kwa sababu wachungaji hawataki wainjilisti waweze kupewa zaka. Mpango wa Mungu umeondolewa. Ninajua wainjilisti wengi wamehubiri kwa miaka nyingi, wengine wamenijenga hata kiroho, lakini ukiangalia mahali wanaishi mpaka sasa unataka kulia. Maana wachungaji walisema na wakaweka mikakati wainjilisti mpaka waende shule wasome. Hiyo ni uongo. Hakuna Biblia na roho ya nabii ilifundisha mambo kama hayo. Hebu sikilizeni. Watu waliojitokeza kufundisha Biblia wanafaa kupewa zaka kama sehemu yao. Ninaendelea. Counsels for the Church, page 310. Kikundi kingine ambacho kinafaa kupewa zaka ni kikundi kigani? Counsels for the Church, page 310. Alafu nitakuja pia niweze kuzungumzia, je, conference ndio inafaa kukueleza mahali upeleke zaka? Conference ndio inafaa kupeana zaka, kudisperse zaka. Na kuna jambo lingine pia nitazungumzia, zaka ya Mungu leo imewekwa kwa stock exchange, imenunua mashamba na imekaa kwenye benki, maana ni nyingi. Hawataki kupatia wainjilisti na wale wanafanya kazi ya Mungu, wanajiwekea ili iweze kupata nini, faida nyingi, wagawe miongoni mwao. Ikifika sehemu fulani fulani za miaka, unaona watu wanaenda vacation na zaka ya Mungu, zaka. Wacha kwanza nifundishe, Mungu anijalie. Hebu angalia kikundi cha tatu ambacho kinafaa kutumia zaka, Counsels for the Church. Ninasoma page 310 paragraph 4. Counsels for the Church, page 310 paragraph 4 inasema hivi: The physician should labor equally with the minister and with as much earnestness as and thoroughness for the salvation of the soul as well as for the restoration of the body. Some who do not see the advantage of educating the youth to be physicians, both of mind and of the body, say that the tithe should not be used to support medical missionaries. Ati kuna watu wanaangalia kazi ya medical missionary ambayo imedharauliwa sasa nchini Kenya. Unaona makambi zetu tumedharau. Makambi tunaleta madaktari wa dunia wanakuja kufundisha, madaktari wa Mata. Nilikuwa kwenye makambi mengine nikaona madaktari wa Mata wamekuja kuweka hema, ati wanapima watu, wanapatia watu madawa. Mpango wa Mungu umeondolewa. Dada White anasema medical missionaries, wale wanafanya kazi ya kuhudumia watu katika mambo ya afya na kufundisha mambo ya afya mchana na usiku, hawapati riziki, wanafanya hapo. Ndio unaona wakati dada White aliandika akasema kuna watu wanasema medical missionaries wasipewe zaka, wamekosea sana. Kikundi cha tatu ambacho kinafaa kufadhiliwa na zaka ni medical missionaries, wale wamejitoa kwa ajili ya kazi hiyo, si wachungaji. Hawa ni wainjilisti, watu wamejiingiza kwa kazi ya medical missionaries. Ndio naona medical missionaries sasa Kenya hii inakufa, maana watu waliingia kwa kuuza vitu, wengine wanauza makaa, wengine wanauza miti, wengine wanaingia kwa biashara za uongo. Kwa sababu gani? Hawajapewa zaka. Mpango wa Mungu ni ya kwamba kanisa iwakusanye medical missionaries na iweze kuidentify huyu na huyu na huyu, na wao wanapatiwa zaka, sio wachungaji peke yake. Ndio naona kazi ya Mungu itaenda kwa njia ambayo ni ngumu, maana washiriki wengi katika makambi zetu hatufundishi washiriki ya kwamba medical missionaries wapewe zaka. Ni lini ulisikia mchungaji akisema hivyo? Maana akidhubutu kusema hivyo anajua zaka itaanza kupungua, maana mara nyingi hawafundishi ukweli. Watu wanaofundisha ujumbe wa kweli wako viwanjani, wako kule wakitembelea watu wakifundisha Bible readings, wanafaa kupewa zaka, hawafai kuhangaika duniani. Na washiriki wa kanisa la Mungu wako wanafaa kutoa sehemu ya zaka yao wawapatie. Lakini washiriki wanasema, oh, tukifanya hivyo tutakuwa tunaibia Mungu. Hapana, tutakuja kuangalia spirit of prophecy. Roho ya unabii inasema unafaa kufanya hivyo. Unafaa kuangalia ministry za watumishi wa Mungu, wale wanahubiri ujumbe wa kweli, wapatieni zaka zenu. Zaka ni ya kuendeleza kazi ya kweli. Medical missionaries wapewe zaka. Roho ya unabii imesema. Tumesoma Counsels for the Church. Tunaendelea Testimonies for the Church volume 3. Testimonies for the Church volume 3. Ukurasa wa 553, 553, paragraph 2.
Testimonies for the Church Volume 3 page 553 paragraph 2 inasema hivi. Wacha nianzie paragraph ndio hiyo. Inasema huyu ni ndugu fulani alikuwa anahubiri, Brother R, jina lake limeondolewa, is too cold and unsympathizing. He does not come directly to the hearts by the Christian simplicity, tenderness and love which characterized the life of Christ. In this respect, it is essential that every man who labors for the salvation of souls should imitate the pattern given him in the life of Christ. If men fail to educate themselves to become workers in the vineyard of the Lord, they might better be spared than not. It will be poor policy to support from the treasury of God those who really mar and injure his work and who are constantly lowering the standard of Christianity. Haitupaswi kuwapatia, haitupaswi wale wanaoinja kazi ya Mungu popote pale, haitupaswi kuwapatia zaka zetu. Sikiliza mshiriki wa kanisa la Mungu, mchungaji yeyote yeyote yule mwenye unaona maisha yake huyu anaharibu kazi ya Mungu, haitupaswi kupeleka zaka zetu hapo, maana Mungu atakuuliza. Washiriki wengi wanasema, oh, acha tupeane zaka tu, tusifuatilie sana vile ambavyo inatumika. Hapana, hiyo ni uongo, uongo. Nitakusomea roho ya unabii saa hii. Mungu atakuuliza kwa nini unapeleka zaka hapo. Mungu atakuuliza hiyo, nitakusomea. Maana hiyo nimesikia watu wengi wanasema kila mahali, oh, tupeane tu zaka, tusifuatilie sana, Mungu ndiye atawauliza. Hapana, Mungu atakuuliza wewe kwanza. It is your individual responsibility. Kwanza Mungu, roho ya unabii inasema unafaa kuwauliza wanatumia zaka kwa njia gani. Hiyo nitakusomea saa hii. Ndio sababu nimeleta part B, nimeleta hiyo ili washiriki waweze kufunguka macho, wajue kazi ya Mungu itaenda kwa njia gani. Najua si wengi watafurahia ujumbe ambao nimetoa. Ninajua hata kwa mawazo ninajua. Najua nitakuwa maadui wa watu wengi. Lakini waacha nizungumze kweli, watumishi wa Mungu waweze kuhifadhiwa, kazi ya Mungu iweze kumalizika duniani. Bwana wabariki sana. Wacha niangalie ingine. Medical missionaries wanafaa kupewa. Watu wengine wanaitwa Bible workers. Testimonies volume 3 page 553. Inasema tusisupport yeyote mwenye anainja kazi ya Mungu. Yule mwenye anafanya nini? Anaharibu kazi ya Mungu, tusimpatie zaka ya Mungu. Haya. Haya. Manuscript Releases volume 2, 2MR. Hebu sikiliza dada White. Sasa hapa ndiyo kuna mambo. Wacha hiyo nimesoma. Hii sasa ndiyo kuna maneno. Hebu sikiliza. Na ningependa ujiandae kwa sababu ya mambo ambayo nitayasoma katika roho ya unabii. Hebu sikiliza wapendwa. Katika Manuscript Releases volume 2 page 99 paragraph 2. Hebu sikiliza dada White anasema nini? Manuscript Releases 2MR page 99 paragraph 2. Sikiliza. It has been presented to me for many years that my tithe was to be appropriated by myself to aid the white and colored ministers who were neglected and did not receive sufficient properly to support their families. When my attention was called to the aged ministers, white or black, it was my special duty to investigate into their necessities and supply their needs. This was to be my special work, and I have done this in a number of cases. No man should give notoriety to the fact that in special cases the tithe is used in that way. Kazi ya Mungu ilipokuwa inaendelea sehemu za Southern Marekani kule, wakati conference ilikuwa haiwa support watu wa Mungu, wainjilisti walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Dada White alipoangalia akasema hapana, hawa watu wapewe zaka. Na dada White akasema wacha kwanza nichukue zaka yangu niwe ninawapelekea yangu, na sio ya dada White peke yake. Hebu sikilizeni. Dada White amesema in regard to the colored work in the South, that field has been and is still being robbed of the means that should come to the workers in that field. If there have been cases where our sisters have appropriated their tithe to support of the ministers working for the colored people in the South, let every man, if he is wise, hold his peace. Kumbe Hata kuna kina dada fulani fulani walianza kutoa zaka zao wakiona huko kuna kazi inafanyika, wacha tupeleke kazi, wainjilisti waendeleze kazi. Watu wakaanza kupiga kelele, oh, hey, unaona zaka inafaa kukuja conference. Akaambia we, hold your peace. Hold your peace. Dada White anaendelea kusema. Paragraph 4. I have myself appropriated my tithe to the most needy cases brought to my notice. I have been instructed to do this. And as the money is not withheld from the Lord's treasury, it is not a matter that should be commented upon, for it will necessitate my making known these matters, which I do not desire to do, because it is not best. Dada White anasema hivi, tumechukua zaka zetu mimi na wakina dada fulani hapa, tumepeleka kule South. Tumeenda kusupport kazi ya Mungu wainjilisti wanafanya. It is not robbing God's treasury. Anasema ni kazi ya Mungu. Kwa nini? Dada White alielewa ya kwamba ukuhani ulibadilika na sisi ni taifa la makuhani, na anasema wote ambao wataingia katika kazi ya kuendeleza ujumbe wa mwisho basi wanafaa kupewa zaka na hawafanyi kazi ingine. Wapewe zaka ya Mungu, wakuwe supported na zaka, wapewe, si vile ambavyo wachungaji leo wamesema zaka ni yao. Uongo. Hata wainjilisti wapewe zaka, wapewe. Dada White akasema hivyo. Anaendeleza Manuscript Releases Volume 2 page 100 paragraph 1. Sikiliza. Hebu acha nianzie paragraph 1. Some cases have been kept before me for years, and I have supplied their needs from the tithe as God has instructed me to do. And if any person shall say to me, Sister White, will you appropriate my tithe where you know it is not needed? I shall say, yes, I will. And I have done so. And I commend those sisters who have placed their tithe where it is most needed to help to do a work that is being left undone. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada White anasema heko kwa wale wakina dada ambao wametoa zaka zao kuweza kufadhili kazi ya Mungu, kazi ambayo haifanyiki na conference, kazi mingi hazifanyiki, medical missionary work hazifanyiki, kazi ya kuwahubiria Waislamu, kazi ya kufundisha watu ndani ya magereza, wale wanaojitoa kupeleka ujumbe huo, ministries za watu wa Mungu, wale wanaweka debate na wanafundisha Waislamu. Dada White anasema Mohammedism itainuka duniani kipindi cha mwisho, na wanataka watu watakaojitoa wapeleke ujumbe, wahubirie watu, waweke, waite hata Waislamu wafanye debate, wafundishe. Kazi hiyo ni kubwa na ni kazi ambayo haifanyiki. Dada White akasema heko kwa kina dada waliotoa zaka, tithe money, wakapatia hao wainjilisti waendeleze kazi hiyo. Akasema heko. Hebu jaribu leo hapa Nairobi, jaribu enda pale kwa wachungaji waambieni, unajua kuna wainjilisti tunafaa kuwapatia zaka, uone vile utatolewa mbio hapo. Tena utaitwa offshoot, utaambiwa wewe unaanza kuleta mafundisho mapotofu. Hapana, hapana, storehouse ya Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Storehouse ya Mungu ni kubwa. Dada White akasema I commend those sisters, ninawapatia pongezi na heko, maana wameweka pesa zao kusupport kazi ambayo haifanyiki na conference. Anaendelea kusema, I send this matter to you so that you shall not make a mistake. Circumstances alter cases. I would not advise anyone that should make a practice of gathering up the tithe money. But for years, there have now and then been persons who have lost confidence in the appropriation of the tithe, who have placed their tithe in my hands and said that if I did not take it, they would themselves appropriate it to the families of the most needy ministers they could find. I have taken the money, given a receipt for it, and told them how it was appropriated. Watu wakasema wakati wa Dada White, hii zaka tunapeana pale conference, hatuoni vile inafanyika, hatuoni. Wacha tupatiane hawa ministers, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanafanya kazi hapa, inaonekana, wacha tuwapatie zaka. Kama hautachukua Dada White, tutawapatia. Akasema leteni, mimi nitawapelekea, alafu nitawaandikia ma receipts. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni ya kwamba zaka itumike kufanya kazi ambayo haifanyiki hata na conference. Mtu anaweza anza kuuliza, hii ni mambo gani sijawahi kusikia? Haujawahi kusikia. Ndio sababu Mungu ametushurutisha tuweze kuweka wazi.
Maana Kenya hii kuna wainjilisti wengi wamekufa moyo, wamekufa kiroho. Kwa sababu gani? Hawajui vile wanaweza kukula. Na watu wa Mungu wako na pesa, wamefundishwa na conference wapeleke zaka conference peke yake. Ati wachungaji ndio wao wanatumia zaka. Na jambo hili likawa limenitatiza. Wakati unapeleka zaka kwenye conference, Dada White anasema usisupport watu ambao maishani mwao wanahitilafiana na ujumbe wa kweli. Mfano, katika Counsels on Diets and Foods CD, Counsels on Diets, page 404, paragraph 3. Counsels on Diets, page 404, paragraph 3. Dada White anasema hivi, ndiyo kina nani hawafai kutumia zaka ya Mungu? Kando na wale wanauza maploti na mashamba, hao ni wafanyabiashara, waachane na zaka ya Mungu. Kwanza, kulingana na Biblia na Roho ya Nabii, Walawi Mungu aliwatenga akasema hawana urithi na sehemu. Zaka ndiyo sehemu yao. Kwa hivyo ukiona mtu yoyote mchungaji anafanya biashara ya kuuza mashamba, anauza maploti na anakula zaka, umwambie yeye ni mkora na Mungu atamhukumu. Mwambieni kwa upole, wachana na zaka. Hii zaka ni ya kazi ya Mungu. Wewe unakula zaka na unauza maploti, na kuna wainjilisti wanaenda njaa, familia zao wako njaa na wako na ujumbe wa kweli, wanahubiri mchana na usiku. Watu wa Mungu wanalala njaa, wewe unauza maploti na unakula zaka. Ai! Counsels on Diets and Foods, ukurasa wa 404, mstari wake ni wa 3, 404. Paragraph 3. Dada White anasema nini? Shall we not, anasema hivi, we are not to make the use of flesh food a test of fellowship, but we should consider the influence that professed believers who use flesh foods have over others. As God's messengers, anazungumzia wahubiri. Shall we not say to the people, whether therefore you eat and drink, or whatsoever you do, do this to the glory of God? Amequote wa Korintho wa kwanza 10:31. Sikiliza mahali anaenda. Shall we not bear a decided testimony against the indulgence of perverted appetite? Sikiliza. Will any who are ministers of the gospel, proclaiming the most solemn truth ever given to mortals, set an example in returning to the flesh pots of Egypt? Will those who are supported by the tithe from God's storehouse permit themselves by self-indulgence in poisoning the life-giving current flowing through their veins? Will they disregard the light and warnings that God has given them? The health of the body is to be regarded as essential. Anasema wachungaji wowote, wainjilisti wowote ambao wanaendelea kukula nyama ya wanyama waliokufa hawafai kulipwa na zaka ya Mungu. Unafaa kufunguka macho mpaka hapo. Hawafai kulipwa na zaka. Kama ako hapo na analipwa na zaka na wanajua huyu, wanaendelea kukula nyama na roho ya nabii imekataa kipindi cha mwisho. Tunaishi kipindi ambacho watu wa Mungu wanarudi kwenye vyakula ambavyo ni vya ardhi. Roho ya unabii inasema yeyote mwenye anahubiri ujumbe wa malaika watatu, yeyote mwenye anaingia katika ujumbe wa mwisho hafai kula nyama. Ujumbe wa afya unafaa kuwa ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ukiona mchungaji yeyote anakula nyama, ukiona mwinjilisti yeyote anakula nyama, yeyote yule mwenye anadai kuhubiri ujumbe wa mwisho hafai kupewa zaka. Full stop. Mungu amesema hivyo. Wakati mwingine unaona wanaleta dhihaka hata kwenye makambi. Nilimsikia mchungaji mmoja akisema, ujumbe huu siwezi kuhubiri na mboga, mimi sio mbuzi. Na washiriki wanamchukua wanaenda kule nyuma, wanaenda kukula samaki huko nyuma. Anaenda kukula nyama na samaki, alafu anarudi kwa makambi. Unataka kuniambia makambi iko na roho wa Mungu? Wapi? Roho wa Mungu hawezi kukua hapo bwana. Wacheni mchezo. Hakuna roho wa Mungu anakuanga kwa makambi kama hayo, ambayo mgeni mkuu anakula nyama na hawakuli kwa kanisa, maana wanajua hapa kuna mtihani. Anaenda kukulia kwa washiriki, alafu anakuja. Hakuna roho wa Mungu anakuanga hapo. Mimi ndio nimesema, maana roho ya unabii imesema tuseme. Tunaendelea na zaka, ni nani wanafaa kutumia? Na Mungu akasema hivi, ole wao wale wataendelea kutoa zaka zao kufadhili watu kama hao. Hebu sikiliza. Testimonies Volume 2. Testimonies Volume 2. Testimonies for the Church Volume 2. Page 552. Page 552, paragraph 1. Testimonies Volume 2, page 552, paragraph 1.
Hebu sikilizeni. God's ministers must have the truth in their hearts in order to successfully present it to others. They must be sanctified by the truth they preach, or they will be only stumbling blocks to sinners. Those who are called of God to minister in holy things are called to be pure in heart and holy in life. Be ye clean that bear the vessels of the Lord. Alafu sikia vile anasema. If God pronounces a woe, woe, W-O-E, woe, ole. Yani Mungu akitamka ole. If God pronounces a woe upon those who are called to preach the truth and refuse to obey, a heavier woe rests upon those who take upon them this sacred work without clean hearts and pure hearts. As there are woes for those who preach the truth while they are unsanctified in heart and life, so there are woes for those who receive and maintain the unsanctified in the positions which they cannot fill. Mungu anasema kuna ole nyingi. Ole ya kwanza ni kwa wale wahubiri au wachungaji ambao wako katika ministry au kazi ya Mungu wanadai, lakini maisha yao hawatilii maanani ujumbe wa kweli wala hawaishi ukweli ambao Mungu ameweza kufunua. Ole wao. Na roho nabii inasema ole ya pili inaanguka kwa watu wanao wapokea, receive and maintain them in those positions. Wale wanaowapokea. Mzee wa mchungaji wetu, wewe barikiwa sana, na bado wanawa maintain. Kwa kuwa maintain, kuwapatia zaka. Mungu amekataa. Anasema ole kwako. Ole kwako wewe utakayeendelea kufanya nini? Kumpokea. Wewe ambaye utaendelea kumaintain na zaka zako, na unajua maisha yao hayaambatani na Biblia na roho ya unabii na ukweli ambao Mungu ametupatia, ukweli wa kipindi cha mwisho, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Wapendwa, tunaendelea kusoma quotations za Spirit of Prophecy. Unapoangalia kipindi cha mwisho ni kipindi cha hatari sana. Hata mimi wakati mmoja nilikuwa nina fikiria hivyo. Nilikuwa nafikiria ya kwamba wacha tupeane zaka, tusiulize ulize ni wapi zinapelekwa ama zinatumiwa kivipi. Huo ni uongo, uongo mkubwa. Mara nyingi tulikuwa tunafanya hivyo. Tulikuwa tunafundisha, tufundishwe ya kwamba we kazi yako ni kutoa, Mungu ndiye atakayewauliza. Sisi tusijihusishe na kazi ya kuuliza uliza inatumika kivipi ama inafadhiliwa kivipi. Usisahau ya kwamba katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Wacha kwanza nikusomea andiko ndio niweze kusoma quotation moja ambayo inaweza kutusaidia tuweze kuelewa Mungu amesemaje kuhusu jambo hilo. Je, inatupaswa kuuliza ama tujamaze? Sisi kazi yetu ni kupeana na kunyamaza. Kwa hivyo wakati mitume au kanisa la kwanza lilikuwa linaitisha, mitume walikuwa wanaitisha mali ya watu, maana watu walileta mali zao kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu. Historia ya Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, hapo ndio nitasoma kidogo ili tuweze kuelewa. Biblia inasema sura yake ni ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 44. Biblia inasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Sasa walipokuwa wanapeleka mali zao, kisa ambacho kinajulikana sana katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 5. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 5 inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, maana walitakiwa kuleta zaka, walitakiwa kuleta mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako umwambie uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kulipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako? Haukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia hayo. Watu wamefikiria kwamba pesa za Mungu hatuwezi kuuliza zinatumika kivipi. Watu wanafikiria hata saa hii. Na hii ndio kipindi cha ajabu historia ya dunia, maana watu wengi wanapopeleka zaka zao kwenye conference, wao wanakaa kwa nyumba, wana imani ya kwamba zinatumika vizuri. Kisa cha Anania kinatuambia lazima tuwe accountable kwa mali ya Mungu. Maana usipokuwa accountable, mitume waliweza kuuliza wapi pesa? Maana mumeleta, hii ndio mali yote mumeleta. Kasema ndio tumeleta, maana walikuwa wanadanganya. Na maana Roho wa Mungu alikuwepo tena kwa uweza mwingi. Walikufa wakazikwa. Hebu tuulize roho ya unabii, je, leo hivi inatupasa tuulize ama inatupasa tupeleke zaka kwa mtu yeyote yule alafu tutulie? Hapana, unafaa kuuliza inatumika kivipi. Watu wasije wakatumia zaka kufanya transactions za kidunia, kununua mashamba na maploti vile ambavyo inafanyika saa hii. Na wengine wanaweka kwa benki ili zizae interest. Hiyo nitasoma roho ya unabii saa hii, sio kesho. Mwenye anataka kunichukia ni shauri yake. Tunasoma Grace Collections, KC, Grace Collection, page 120. Grace Collections, KC, page 120. Nasoma paragraph 3. KC 120, paragraph 3. Sikiliza. The churches must arouse. The members must awake out of sleep and begin to inquire, how is the money which we put into the treasury being used? The Lord desires that a close search be made. All are satisfied with the history of the work for the past 15 years. Where is the evidence of the co-working with God? Where has been heard throughout the churches the prayer for the help of the Holy Spirit? Dissatisfied and disheartened, we turn away from the sin. Dada White anasema makanisa tuamke Bwana. Tuulize pesa tunatumiaga aje zaka. Maana tangu nianze kusikiliza hata zikifundishwa kwa makambi kuhusu zaka, hakuna mahali tunaambiwa ati zaka inatumiwa hivi na hivi. Maana kuna mambo fulani zaka inatumiwa kufanya ambayo ni kinyume cha Biblia. Mojawapo ni kuweka kwa benki ikae kuzaana. Nimekuja kugundua juzi makanisa mengine, ma districts fulani fulani, wachungaji wanaingia wakiwa hivi hivi, anatoka akiwa amenunua gari. Nikawa nimeuliza, mtu ameniambia jambo la kushangaza sana. Ati mchungaji anachagua signatories wa benki, baadaye anafungua account tofauti. Pesa zikiingia pale kwa banki, inaingia kwanza kwake kwa account ya kanisa, alafu zinatoka pale zinaingia kwa account yake. Unaona? Kabla hajazipeleka ndio benki ione kuna transactions, kuna biashara inafanyika. Alafu zinakaa pale pia kwa muda ili zizae interest. Unaona mtu ananunua gari baada ya mwaka moja ama miezi 6 amenunua gari, maana wanafanya biashara na zaka ya Mungu. Wakati wanafanya biashara na zaka, kumbuka kuna wainjilisti wanahubiri, hawana pesa, watoto wao wanaenda njaa, wake zao, yani familia zinateseka za watu. Saa hiyo zaka ya Mungu iko kwa benki inafanyiwa biashara. Ngoja tusome roho ya unabii, uniambie ni mimi nimekosea ama kuna mtu ananiunga mkono? Maana hebu tuangalie kwanza. Wacha tuendelee pale, tuweze kuangalia KC Grace Collections page 147, Grace Collections page 147 paragraph 1 inasema hivi: these messages go to all the inhabitants of the world. Ujumbe wa Mungu wa mwisho. Wacha kwanza nianzie pale juu, KC Grace Collection 146, wacha nianzie paragraph 5. And there followed another angel saying, Babylon is fallen. Huu ni ujumbe wa malaika wa pili. Is fallen the great city, because she made all the nations drink of the wine of the wrath of her fornication. And the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Amezungumzia ujumbe wa malaika watatu. Alafu sasa sikia vile anavyosema. These messages must go to all the inhabitants of the world. The Lord is soon to come, and he calls upon all to whom he has entrusted his capital of means to invest it in his work as it demands help. Ati Mungu anaita watu wote walio na pesa zake, capital amewapatia, waweze kutoa kwa ajili ya kazi hiyo. Alafu anasema hivi, anaendelea kusema hivi, his money is not to be shut up in banks and buildings and lands where there is such a great work to be accomplished. When there is such a great work to be accomplished, Dada White anasema pesa zake, zaka, it is not to be shut up in banks and buildings and lands when there is such great to be done. Pesa ya Mungu haifai kuwekwa kwa uwekezaji, haifai kuingia kwenye mashamba, haifai kununua mashamba na majengo ya kanisa. Pesa zaka, zaka ya Mungu haifai kukaa kwenye benki zaidi ya mwaka mmoja. Watumishi wa Mungu ni wengi, kama hiyo zaka ni mingi kuliko wachungaji, waite wainjilisti na wale wanafanya kazi ya medical missionary. Na kwa sababu shetani ameharibu mpango wa Mungu, ndio unaona saa hii wachungaji wakishapatiwa zaka zao kila mwezi wanalipwa, ile imebaki inawekwa kwa banki ili iweze kuongezea, iweze kuwa nyingi. Wakati watumishi wa Mungu wameanzisha ministry zao, wanafanya operation ya kufunga misikiti, wanahubiria Waislamu, wanaweka ujumbe wa malaika watatu, wanahubiri ujumbe wa mwisho wa milele, wanaumia, hawana pesa, familia zao zinalala njaa, nyumba zao hawajalipa rent, watu wamejitokeza. Wewe msikilizaji ninayekuzungumzia, mshiriki wa kanisa la Mungu, sijui kama mambo haya yanakuingia ya kwamba kazi ya Mungu inaendelea kwa njia ambayo ni ya ugumu, kama jinsi ambavyo Nehemia alivyoripoti katika Nehemia sura yake ni ya 4, katika siku za hatari, troublous times. Je, utaendelea kuweka mali yako mahali ambapo kazi ya Mungu haifanyi? Ama utatoa pesa zako zitumike mahali Mungu amesema ifanyike kazi? Bado tunaendelea kutoa dhana katika mawazo ya watu ya kwamba zaka ni ya wachungaji peke yake. Ninaendelea. Wacha niendelee sasa. Tunaendelea katika Manuscript Releases Volume 1, 1 MR. 1 MR 183. 1 MR page 183 paragraph 3. Hebu sikiliza. Dada White akaonyeshwa, in some of the larger conferences the tithe may be more than sufficient to sustain the laborers now in the field. Yani inatolewa mingi mpaka sasa wanasema, oh, si tuiingize kwa stock market. Yani watu wanaangalia wanasema hii ni mingi sana, tuweke kwa benki izae interest. Watu watagawana huko nyuma kwa siri siri, mahali washiriki hawako. Mungu anawaona. It is more than sufficient to sustain the laborers now in the field, but this does not sanction its use for any other purpose. Dada White amesema isitumike kwa kazi nyingine. Kama wachungaji wako pale wamelipwa na hiyo pesa bado ni mingi, isitumike kwa kazi nyingine kama kununua mashamba, kununua maploti, kuwekeza kwenye hisa. Isitumike, isitumike. Anasema ipelekwe wapi? If the conferences were doing the work that God desires them to do, there would be many more laborers in the field. Kama conferences zingekuwa zinafanya kazi ambayo Mungu amekusudia zaka iweze kufanya, saa hii kungekuwa na laborers wengi, hawasumbuki na familia zao. Wainjilisti wengi wangekuwa kwa kazi na wangekuwa wanalipwa na zaka. Lakini saa hii enda pale kwa conference, ambia wachungaji wa conference, tunataka hawa lay people pia. Wakati mmoja jamaa yangu mmoja mtumishi aliniambia alifanya interaction na pastor mchungaji mmoja, akamwambia hata hawa lay preachers hawa wanafaa kulipwa na zaka. Alisema hapana, lay people are uneducated. Zaka ni ya wale wamesoma. Ati mimi niende shule nisome miaka 4 nilipe school fee, alafu mwingine hajasoma ati tupewe zaka na yeye, ati no way. Akakataa. Unaona? Hiyo kitu inafanya wainjilisti wengi waachane na kazi, ati wanaenda kusoma, wanakimbia kusoma. Hawajui Mungu amewaita wakuwe wainjilisti. Wapendwa, sikiliza. Dada White akasema kama zaka ni mingi, basi laborers, wafanyikazi waingie wengi kwenye kazi. If the conferences were doing the work that God desires them to do, There would be many more laborers in the field, and the demand for funds would be greatly increased. The conferences should feel a burden for the regions beyond their own borders. There are missions to be sustained in fields where there are no churches and no tithes, and also where the believers are new and the tithe limited. If you have means that is not needed after settling with your ministers in a liberal manner, send the Lord's money to these destitute places. Special light on this point has been given. I was listening to the voice of the heavenly messenger, and the directions given were that the churches that had buildings and facilities should in this way assist the missions in foreign countries. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti wakuwe wengi, wapelekwe. Conferences ziko na pesa nyingi sana, wanaweka kwa benki. Toa pesa, patieni wainjilisti waende kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tumeona medical missionaries wakuwe supported na tithe ya Mungu. Watu wengine wanaitwa Bible workers, wale wanafundisha Biblia katika mashule. Tunaona wainjilisti wale wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, pia wanafaa kupewa zaka ya watu wa Mungu. Lay preachers tumesoma katika Spirit of Prophecy, na tumesoma ya kwamba maisha yao yaambatane na ujumbe wa roho ya unabii. Aya, tuangalie Daughters of God, DG, page 106, paragraph 1. There are ministers' wives, sisters, na anataja maana hao walikuwa wanafanya kazi. Sister Star Haskell, Star Haskell alikuwa ni mke wa Haskell. Pia na Haskell hakuwa mchungaji, hao walikuwa ni preachers, walikuwa wanahubiri tu. They were not pastors, hawakuwa ni wachungaji. Walikuwa ni evangelists, watu ambao walifanya kazi, pioneers. There are ministers' wives ambao Dada White aliwaita kama ministers. Sister Star Haskell, Wilson and Robinson, who have been devoted, earnest, whole-souled workers, giving Bible readings and praying with families, helping along by personal effort, just as successfully as their husbands. These women give their whole time and I am told that they receive nothing for their labors because their husbands receive wages. I tell them to go forward and all such decisions will be revised. The word says the laborer is worthy of his hire. Luke chapter 10 verse 7. When any such decision as this is made, I will in the name of the Lord protest. I will feel it my duty to create a fund from my tithe money to pay these women who are accomplishing just as essential work as the ministers are doing. And this tithe I will reserve for work in the same line as that of the ministers, hunting for souls, fishing for souls. I know that the faithful women should be paid wages, as it is considered proportionate to their pay received by ministers. They carry the burden of souls and should not be treated unjustly. These sisters are giving their time in educating those newly coming to the faith and hire their own work done and pay those who work for them. All these things must be adjusted and set in order, and justice be done to all. Hawa wanawake walikuwa wanaingia mahali kama hapa, mahali kulihubiriwa, kanisa likasimamishwa, watu walioingia imani wapya, hakuna mtu wa kuwafundisha. Lay preachers wanawekwa pale, au kina dada ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi, wanafundisha watu Bwana Biblia, wanafundisha watu ujumbe wa kweli. Alafu dada White akasikia, oh, hakuna kazi ingine huwa wanafanya, ndio huwa wanapewa zaka. Ati hapana. Akasema hapana, I will protest. Dada White akasema hapana, hawa Bible workers wapewe zaka. Wewe piga hesabu, sehemu mbalimbali kumehubiriwa ujumbe, alafu unasikia lay preacher kaa hapo. Ninajua lay preachers mpaka saa hii wamekaa mahali kufuatilia, inaitwa follow up. Anakaa hapo tu, unasikia conference imemwambia akae hapo, atakuwa anapatiwa shilingi 10,000 kila mwezi. Ni mtu wako na watoto 4, hako na mke wake, 10,000 maisha ya sasa. Badala apewe zaka kama mhubiri wa kawaida, kama mchungaji apewe zaka, kama ni shilingi zake 60,000, 50,000, 70. Yaani unafanya kazi ya Mungu ukisema Bwana abariki kazi yake. Lakini lay preachers, mtu anaenda na kaa mahali, anafundisha, anahubiri, familia yake inakufa, watoto hawawezi kwenda shule, kuna kuwa na njaa, anakuwa anahangaika. Unaona mtu anaachwa mahali kufanya follow up, baadaye unakuta anauza makaa hapo, anaanza biashara zake. Kwa nini? Kanisa imemnyima zaka kwa sababu ni mwinjilisti.
Biblia na roho ya unabii inasema wainjilisti wapewe zaka, Bible workers, wale wanafundisha watu Biblia, wakienda door to door, wakifuatilia mambo ya follow up, walipwe kwa zaka, wapewe tithe. Tithe ni yao. Washiriki wafunguke macho, sapotini watu kama hao wanaofanya kazi ambayo haifanyiki na conference. Bible workers wapewe tithe. Huo ni ushahidi mwingine. Ninaendelea katika Testimonies Volume 6 page 417 paragraph 1. Testimonies Volume 6 page 417 paragraph 1. Dada White anasema, "It is high time that the members of our churches made decided efforts to sustain the men who are giving the last message of mercy to the world. Let church members, by a manifestation of the practical religion, give a weight to the message of warning which is being borne to the world by God's messengers. Intelligent people are alarmed at the outlook in the world. If those who have a knowledge of the truth will practice Bible principles, showing that they have been sanctified by the truth, that they are true followers of the meek and lowly Savior, they will exert an influence that will win souls to Christ." Dada White anasema washiriki wa makanisa yake waweze kuamuka, waweze kuangalia, waone hawa ni watumishi wanapeleka ujumbe wa malaika watatu, wacha tuwapatieni zaka, let us sustain them. Lakini hilo jambo linaweza kuweka washiriki kwa shida, maana conference ikisikia na wachungaji wakisikiliza, na nitakupatia mfano katika roho ya unabii. Wakati Dada White kwa muda mrefu pamoja na washiriki walikuwa na sustain ministers, conference ilianza kupiga kelele kusema, "Oh, hiyo zaka ni ya wachungaji peke yake." Dada White akasema, "Bwana, musikilize nyinyi, nitakupatia mfano saa hii hapa. Ukweli ni kwamba roho ya unabii nasema washiriki wa kanisa, piga magoti chini, ambia Mungu nisaidie, nijue ni wapi nitaweka zaka." Unaweza kuidentify kazi ya Mungu inaendelea kwa njia gani? Okina nani wanafanya kazi ya Mungu usiku na mchana? Wamekosa ufadhili. Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanataka kwenda Machakos kuweka ujumbe mahali hata Waislamu wamevamia. Kama saa hii Kitui kumevamiwa, Kitui. Watu watumishi wa Mungu wanashangaa, tutaendaje Kitui hapa? Machakos huko hakuja hubiria, Waislamu wamekuja, wamesilimisha watu. Yaani kumesilimishwa watu na kanisa la Waadventista liko hapo tu. Watu wameshindwa vile wafanye. Watumishi wa Mungu wako Nairobi wamejaa, lakini wanashindwa, tutaendaje? Tutaendaje? Tungependa kuweka ujumbe pale, tungependa kuzungumza ujumbe wa Mungu hata mwezi mzima hapo, lakini sasa tukiangalia hatuna hela za kutufikisha pale. Wapendwa, tutafanyeje? Ujumbe wa mwisho utaendaje wapendwa? Kama wewe mshiriki hautajitoa na useme Mungu amenipatia zaka, nitakuwa ninatoa sehemu yangu kufadhili kazi hiyo, vile ambavyo roho ya unabii imesema. Wewe unadhania kazi ya Mungu itaendaje? Angalia sehemu kama Machakos, angalia Kitui, angalia sehemu mbalimbali Namanga. Inatubidi tumeigharamika sisi wenyewe watumishi wa Mungu. Tunaweka wakati mwingine tukihubiri, tumefika mahali tukakosa pesa, tukasema sasa tufanyeje? Mkutano huko katikati tunashindwa tufanyeje? Wakati mwingine inabidi hata kwenye viwanja tuweze kuitisha watu, tunauliza watu ni wangapi wangependa ujumbe uendelee, na unaona watu wa dunia wanafurahi, wanasema iendelee. Wangapi watafadhili ujumbe? Unaona Mungu anagusa mioyo ya watu. Kwa sababu gani? Washiriki wa kanisa la Mungu wamefundishwa kwamba zaka ni ya wachungaji peke yake, kazi ya Mungu inalala. Unaona watumishi wa Mungu wanaenda kuhubiri, inafika mahali wiki ya pili wamekwama, hawana pesa, wamekwama kabisa, wamekwama, wamekwama. Inabidi sasa waingie kwa mifuko yao, wakikosa mafuta ya gari hakuna, hawezi kwenda, kwa sababu conference ilifundisha washiriki kila makambi tithe inapelekwa kwenye gala, na gala ni conference, kinyume cha Biblia na roho ya unabii. Tunaendelea. Ni nani atakayeamka kwenye usingizi? Tumepatiwa muda mchache kutoka 2020. Kazi ya Mungu lazima iishe kwa haraka. Fikiria sana ni wapi utapeleka zaka yako. Ninaendelea. Dada White angekuwa hai leo, angefanya protest mingi mingi sana. Inaendelea. Spalding and Magan Collection. Kuna wainjilisti walioanzisha kazi ya Mungu wakaendeleza na shughuli zao wenyewe. Mmoja aliitwa Brother Sutherland na mwingine aliitwa Brother Magan. Wakati walianza wainjilisti hao kufanya kazi, conference Haikuwa support na chochote. Dada White alipoangalia wakasema hapana, huu sio mpango wa Mungu. Hebu nianze kusoma Spalding and Magan Collections, SPM, page 421, paragraph 6. Usikilize vile roho ya unabii inasema kuhusu mandugu hawa. Nimechukua muda sana kuweza kusoma. Kila mara nikisoma mambo kama haya ninaona huwa naingiwa na huzuni mwingi sana, machozi karibu inanitiririka, kwa sababu ninaangalia vile washiriki wa makanisa yetu wamewekwa dhana mbovu. Wamefundishwa kwamba the storehouse ni conference, hapo ndio zaka inaenda. Uongo, hakuna kitu kama hicho. Sikiliza basi, SPM 421 paragraph 6 tunaanza. Dada White anasema the Lord works through various agencies. If there are those who desire to step into new fields and take up new lines of labor, encourage them to do so. Seventh-day Adventists are doing a great and good work. Sio pastors. Hakusema pastors of Seventh-day Adventists, amesema Seventh-day Adventists, maana ni wa Adventist. Aya, sikiliza basi. Let no man's hand be raised to hinder his brother. Those who have had experience in the work of God should be encouraged to follow the guidance and counsel of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati wale ambao wako na courage ya kuendeleza kazi na kuingia katika fields mpya mpya, wakuwe encouraged waendelee. Do not worry lest some means shall go direct to those who are trying to do missionary work in a quiet and effective way. Dada White anazungumzia na viongozi wa conference. Anasema hivi, msiwe na wasiwasi. Do not worry lest some means, yani zaka, shall go direct to those who are trying to do missionary work in a quiet and effective way. Wasiwe wanababaika, wacheni kubabaika. Mpango wa Mungu ni ya kwamba sehemu fulani fulani ya zaka, washiriki wengine wanaweza kuwa na zaka zao, waone hapana, kuna kazi inaendelea huku, wacha tupeane direct zaka zetu kwa wale watumishi tunaona wanafanya kazi. Dada White anasema nyinyi conference, wachungaji wa conference, do not worry. Sikiliza. Do not worry lest some means shall go direct to those who are trying to do missionary work in a quiet and effective way. All the means is not to be handled by one agency or organization. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada White anasema all the means, zaka yote si lazima ipelekwe conference, one organization, si lazima. There is